Wananchi wa kijiji cha Ntanana wilaya ya Kongwa mkoa wa Dodoma wamelazimika kusimamisha msafara wa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo kulalamikia tatizo la upatikanaji wa maji, kunyang'anywa ardhi waliokuwa wakitumia kwa ajili ya kilimo, huku wakishutumu kupokea kipigo kutoka kwa watu wa mji mdogo wa Kibaigwa. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kongwa ambaye ni spika mstaafu Job Ndugai amesema tatizo hilo lipo na linasababishwa na baadhi ya watu kufuja fedha za kamati ya maji, huku akishauri wananchi hao kushirikishwa katika vikao vya maji na visima vipya ili kumaliza tatizo la maji.
Mtanana oye! Sawa, nishasoma mabango yenu. Mambo mawili, la kwanza maji, la pili mashamba.
Sahihi mheshimiwa. Tumekusikia. Tumekusikia mheshimiwa, tumefunika. Tumekusikia, umeshatuelewa shida yetu.
Haya, shusheni sasa.
Tupe majibu yetu.
Hitaji wananchi wako wa Mtanana, tunaomba tupatiwe kisima kipya cha maji kwa sababu kisima chetu hichi kimekuwa kina changamoto mheshimiwa. La pili, mheshimiwa, yale mashamba yetu walikuwa wanalima toka wazazi wetu toka enzi, lakini miaka hii 2010 kumi na ngapi, watu wa Kibaigwa wa mamlaka wametunyang'anya mashamba yetu kwa lengo kubwa.
Limeisha hilo lingine.
Wanasema mheshimiwa kwamba walibadilisha ramani ya kijiji, hivyo hatutambui mashamba yetu yalivyobadilishwa ramani, nao mashamba yetu yamebadilishwa, au kwamba sisi sio Watanzania. Tukienda kulima mheshimiwa, tunapigwa na mapanga, tunakamatwa, tunapelekwa polisi mheshimiwa. Kubwa tunaloogopa sisi, tupo katika jimbo la mtu mkubwa aliyekuwa spika wetu wa bunge letu la Tanzania. Hivyo wananchi wa Mtanana, kulingana tuna imani na viongozi wetu mheshimiwa, tunaomba mtusaidie mgogoro wetu ule uishe ili turudi kwenda kulima kwenye mashamba yetu. Kauli kubwa ya chama na viongozi wetu, kazi iendelee, ndio kubwa tunalokuomba mheshimiwa katibu.
Ni kweli hayo ndio matatizo makubwa, yanaweza kuwa mengine madogo madogo, lakini hayo ndio makubwa. Mimi niongelee moja tu la maji. Miaka michache sana iliyopita, nadhani si mitatu au minne, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ilileta fedha hapa milioni 762 kwa ajili ya mradi wa maji. Kwa hiyo sio kwamba chama na serikali imewaacha watu wa Mtanana, hapana. Lakini kama alivyosema diwani, pamekuwa na tatizo la mafuriko makubwa kwenye kisima ambacho kilitegemewa. Hilo ni tatizo kweli, na liko tatizo lingine, maana lazima mwe mnasema. Kama msemi basi mimi itabidi niseme kama mwakilishi wenu. Wakati mradi unaondoka walikabidhi milioni ngapi? Wakati wanaondoka wanakabidhi mradi.
Hatujui wala hatujasomewa mheshimiwa.
Wakati wanaondoka ilikuwa milioni 3. Walikabidhi milioni 3. Mimi nakuwa kama milioni 6 hivi au 3, vyovyote vile. Lakini cha muhimu ni kwamba kwenye mfuko wenu wa maji hakuna shilingi hata hii. Lakini wabaya sio nyinyi wananchi, ni zile kamati zetu za uendeshaji ndio tatizo.
Sahihi kabisa.
Ilitakiwa saa hizi tuwe na hela za kutosha tuweze kutengeneza wenyewe kisima, wala tusingekuja kwako kuanza kulialia. Kwa hiyo mchwa huko miongoni mwetu pia. CCM oye!
Maji ndiyo maisha. Hapa mnaweza mkawa wengi ni weupe weupe hivi kama mwenyekiti wenu wa mkoa, lakini maji yakiwa ni changamoto, rangi lazima iwe kama mimi mjomba wenu, si ndio? Sasa sikilizeni, mimi namuita mtu wa maji hapa atuambie wanafanya nini kwanza kukikarabati hicho kisima kiweze kuwa na uwezo wa kutoa maji na kuchimba kisima kingine kipya. Sawa? Patie maiki huyo meneja wa RUWASA wa mkoa huu wa Dodoma.
Tenki lina ukubwa la lita 90,000.
Kwa hiyo 8,000 maana yake siku nzima ndio linajazwa hapo.
Haya. Na uzuri ni kwamba siku nzima na ikijazwa, sio kwamba tenki kama likitumika vizuri haliwezi likaisha kwa siku moja kwa kuishi kwa matumizi. Kwa hiyo ingekuwa ni kuendelea kujaza. Sasa kutokana na ambavyo wamesema ni kweli eneo ambalo kisima kipo kuna tatizo wakati mwingine mafuriko na anakizunguka na wengine anaingia. Sasa nilichokuwa nimewaambia kabla ya kusema chochote, wiki ijayo nakuja, Tuanze kwenye kisima, nifahamu kisima.
Sasa wananchi wanaona kabisa tatizo ni kisima, na wewe unasema mafuriko. Mpango wa kuchimba kingine sehemu ambayo haina mafuriko ukoje? Sababu ngoja nikwambie, swala la kwanza hapa sio wewe kuja, kwa sababu ukija ufanye kisima kinatoa maji.
Maji sahihi.
Kuambiwa tu hapo palikuwa na mafuriko na kisima kinatoa tope ni jambo la kwanza la kunani. Hapa una meneja wako, si ndio?
Ndio.
Hajawahi kufika, hajakwambia kuna changamoto.
Ameshafika na aliniambia kwamba maji yapo lakini si ya kutosheleza.
Kwa hiyo maana yake kimepunguza uwezo wake.
Kinapunguza uwezo wake.
Shida nini? Haujaletewa mitambo hapa kwenye mkoa huu?
Tumeletewa na ndio nilichokuwa ninawaambia kwamba nikikuta kwamba
Sasa bado hujasema. Wewe umesema unakuja wiki ijayo. Eh?
nimekuelewa mheshimiwa.
Sasa unafanyaje? Ndio nataka uwaambie unafanyaje.
Taratibu ndio nishaambia kwamba wiki ijayo nakuja kwa ajili ya kuanza taratibu. Kuanzia wiki
Mkuu wa mkoa njoo.
Mkoa
Chukua maiki mkuu wa mkoa. Mkoa wako una mitambo, huyu jamaa kakabidhiwa hapa, wanataka kisima, tuambie tunafanyaje?
Kiongozi, kama ambavyo tumeagiza maeneo mengine, sisi tunaendelea na ziara. Kesho hiyo wa wilaya aje ili wiki hii hii wafanye kazi ya kuchimba kisima.
Umesikia? Sasa mtu wa bonde na yeye na nini na nini, utafiti wa uchukui wiki, ni siku hii moja, siku ya pili tunajua.
sawa mheshimiwa.
Na mimi siwezi kuja kwa wajomba hapa niondoke kama nilivyowakuta. Kesho kutwa nikija hamtanitengenezea kasupu, kweli si kweli? Eh?
hata kuku wote kupewa, ukifanya mazibu unapewa.
Eti mheshimiwa mbunge, yaani mjomba anakuja anaacha mambo hivyo hivyo.
Hapana, lazima turekebishe. Haiwezekani.
Nafikiri kesho utasema usije wilayani kwangu, jimboni kwangu tena. Na mimi sipendi kuacha kukaribishwa huku. Nisikilizeni, mimi natoa siku 21 kisima kichimbwe. Wafanye utafiti, wachimbe kisima sehemu nyingine. Kama mna shida ya pampu, mimi nitasukuma, mtaletewa pampu ya kufunga. Na kile kingine kisafisheni, kwa sababu najua hicho kisima mnapochimba mtaleta kompresa ya kufanya nini? Ya kusafisha. Mkitoka hapo pelekeni na kile cha zamani, pulizeni, ili vyote viwili vifanye kazi. Hichi mkipata lita 9,000, hiki kina 8,000, zitakuwa 10,000 na ngapi?
16
17. Mambo yenu hayajanyoka.
yamenyoka.
Mtanisubiri tena mimi nije niseme CCM oye! Rais Samia oye! Wanaosema Rais Samia oye, hebu wanyoshe mkono ni waone. CCM oye! La pili la mashamba, ninaenda Kibaigwa, lakini niseme mkuu wa mkoa, hapa kuna jambo dogo tu linahusu mpaka. Kuna mji mdogo umeanzishwa, ni mamlaka ya mji mdogo wa wapi? Kibaigwa. Lakini kuna watu walikuwa wana maeneo ambayo yamepitiwa na mpaka wa mji mdogo. Hiyo haifanyi wakose haki ya kuendelea kuwa na maeneo. Kama kuna changamoto au kuna historia inayosema hilo eneo lilikuwa linamilikiwa na mtu mwingine, lijadiliwe hilo. Njoo kaa na hawa, kaa na mamlaka ya mji mdogo, tuma wataalamu wa ardhi, yupo kamishina hapa wa mkoa, wakae wajadili, litafutwe jibu, wapewe majibu ya kweli.
Kidogo tu kwa sekunde kwenye maji, kwa sababu meneja wa RUWASA huko hapa. Matatizo mojawapo ya masuala, tutachimba kisima kipya, lakini huenda matatizo ya maji yakaendelea kwa sababu ya jambo la uendeshaji,
Waunde bodi mpya.
kwa sababu zile kamati zikishaundwa haziwi kamati za serikali ya kijiji, zitakuwa ni kamati za RUWASA, wanawajibika kwa RUWASA. Kwa hiyo wananchi wanakuwa hawaelewi, hawasomei mapato, hela gani iko hawajui, nini kinaendelea hawaelewi, kwa sababu ya mfumo ule ulivyo. Ni mfumo mbovu. RUWASA acheni kuwatamia, nendeni na mfumo wa kawaida wa serikali, wa serikali za mitaa. Badilisheni hiyo ili iweke uwazi zaidi kwa wananchi, wao wanaelewa kuhusu mali yao.
Yaani tunatamani hata mwenyekiti atoke sijui wapi, yani aje aongoze hata hapa.
Sasa kamati zile ni zenu, matumizi yote nyinyi ndio mnaojua.
Maana kwa kazi moja kwa moja.
Makusanyo nyinyi ndio mnaojua. Tukiwauliza wananchi kama wamefanya mkutano wa maji hapa, hakuna, kwa sababu kamati ya maji ya RUWASA haiwajibiki kwa serikali ya kijiji.
Hata benki hamna.
Kwa hiyo hilo libadilike katika sera zenu.
Nakubaliana na wewe mheshimiwa mbunge, ni kweli kabisa. Ninyi ni lazima mjue kwamba mnatoa huduma kwa wananchi. Wananchi wana haki ya kujua wanachokichangia kwenye ile huduma kinaenda wapi. Hata kama ninyi mna utaratibu mwingine, nendeni mkakae na serikali ya kijiji, wekeni utaratibu wa pamoja, kwa sababu miundombinu hamlindi nyinyi mkiwa huko, maji hapa hamcontrol nyinyi mkiwa huko.
Ili miundombinu ilindwe, wananchi waimiliki, ni lazima muwatengenezee mazingira ya kamati zile kuwajibika kwao, kwa sababu kile kinachopatikana kwenye kijiji kina manufaa ya moja kwa moja na wanakijiji na sio RUWASA. Sasa lazima muweke utaratibu pia kisomwe kwenye mapato na matumizi. Wekeni watu waaminifu, simamieni, hakikisheni wale wanaosimamia wanawajibika kwa serikali ya kijiji na kwa RUWASA. Nyinyi kwa kuwasimamia, hawa kwa kuwajibika kwenye utendaji, ili kuwe na check and nini balance. Isipokuwepo check and balance, tutazama. Na mfumo wa maji huku chini hatuweki mamlaka ya maji kwa sababu ni vijiji. Sasa kwa sababu ni vijiji, mamlaka ya maji ni nani? Ni kijiji, ndio mamlaka ya maji, kwa sababu ndio wanufaika. Sawa sawa. Na hilo tutaenda kujadili na wakubwa wao, maanake na wao hawana mamlaka ya kubadilisha. Ili lishuke kwa nchi nzima, iwe ni utaratibu kwamba lazima waende wakaseme kwa vijiji na sio vinginevyo. Nyinyi msikie, msome, na mara nyingine mnaona mna milioni 7, kuna eneo mkipeleka bomba la mita 100 lina mnasogezewa huduma, mnamuita mtu wa RUWASA wa wilaya, mnakaa kijiji kinapitisha maamuzi kwamba sasa tunatoa shilingi milioni 3 tunapeleka bomba pale. Hayo sio maendeleo? Haiwanufaishi wao wenyewe RUWASA. Mambo yenu hayawanyokei. Sasa mambo mengine sio lazima aje katibu.